Dokta, habari gani dokta? Siku nyingi sana tumepoteana, kuna cha simu, lakini naona vitu vyenyewe humo ndani kuna vyo vingi sana, kuna kazi nyingi. Matambiko amekuchanganya akili, naona ni masafari masafari tu. Nimefurahi, nimefurahi sana. Na huyo mdogo wangu Mwitu aliniambia sasa vyenyewe nimeona huko siyaonaga maisha yangu, nikaambia ndo hivyo. Hapo ni nyumbani, hapo ni umefika kwa daktari mkubwa mwenye Mungu alimpa kipaji kikubwa. Hapo hautoke bila utapona tu kwa Mwenyezi Mungu akikubariki. Dokta, mimi vraiment nashukuru sana tena, nashukuru sana kwa kumsaidia huyo kijana. Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde kwa kazi zako, akupatie pumzi, akupe chochote che unataka ndani ya maisha yako dokta. Sina cha kusema kitu, ni kukuombea tu kwa Mwenyezi Mungu akulinde, ubaki unatutibu sisi wabovu wenyewe hatujui kitu. Lakini tutaonana tena, ndakuja Desemba Mungu akipenda nikipafika. Juu Mwenyezi Mungu anapanaga pumzi yeye, basi ndakuja nikuone tena, tuongee, tumalizie hicho kiporo kilibakia, nione kama na mimi ndafanikiwa niwe safi. Lakini Mwenyezi Mungu akubariki dokta, sina cha kusema mbele yako. Asante sana, asante sana, asante tena sana. Okay, sawa. Usiku mwema, Mungu akulinde dokta, Mungu akulinde sana. Okay, sawa. Bye.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulimaliza salama maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika. Kulikuwa na mapokezi machache, si katika upande wa kiwango ambacho tulichokuwa tukikikusudia, lakini naamini hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ipo siku Wanaafrika watatambua dhima yetu haswa ni nini katika upande wa kulikomboa bara letu la Afrika katika upande wa tiba zetu za asili. Kwa hiyo mkawe tu mawakala wazuri katika kuwaelimisha Waafrika wote kuweza kutambua na kuthubutu katika upande wa kuithamini tiba zetu za asili. Sisi madaktari tunapambana kwa kiasi kikubwa kuiheshimisha Afrika kupitia tiba zetu za asili, lakini pia kuwaheshimisha wazee wetu ambao tayari walishatangulia mbele za haki katika upande wa kupambania kuirejesha heshima zao zilizokuwa zimepotea kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuungane nanyi ambao mko katika sura ya dunia hii katika nchi mbalimbali zilizoko duniani kuweza kutangaza ukuu wetu wa tiba za asili barani Afrika na kuona kabisa kwamba tiba asili ni mkombozi wa kila Mwanaafrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo niwashukuru sana pia kwa sapoti zenu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika kuipeperusha bendera ya tiba zetu za asili Afrika Mashariki kwa ushirikiano wa madaktari wa East Africa. Kwa kweli niwashukuru sana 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 sana. Tuko pamoja na tutaendelea kusapotiana kwa kila hali. Asante sana.